Tunawaomba wazee wetu kuanzia kina mzee wetu baba yetu Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, rais wetu mstaafu wa awamu ya nne, alifanya mambo makubwa sana ndani ya nchi. Kwa hiyo tunamuomba yeye asimjibu Polepole. Tunamuomba kaka yetu mzee wetu mzee Rostam Aziz wala asibabaike na Polepole, kwa sababu Polepole ni mnafiki, anayo yabwabwaja yote itakuwa yabwabaje mwanzoni. Leo hii kwa sababu ya tamaa zao ameanza kutuletea taharuki wa Tanzania, alafu kwa madai ambao hata mtoto mdogo wa shule ya msingi anaweza kumpuuza, kwa sababu unapozungumzia mambo ya CCM mtandao, yeye ni CCM mtandao gani sasa? Kwa sababu kwenye uchaguzi lazima uwe na makundi, lazima muwe na makundi, ndugu zangu waandishi wa habari, ndugu wa Tanzania. Lakini baada ya uchaguzi makundi wanaisha. Sasa wanaposema yeye ni kuna CCM mtandao, yeye yuko mtandao gani sasa? Sisi wote ni wana CCM, lazima kuwe na makundi. Kwa hiyo asiwabagaze wazee wetu kwa maslahi yake binafsi. Ndio maana yuko huko nje analamba asali, anatuma, anataka kutuvurugia amani ya nchi yetu. Sisi kama vijana wa Kitanzania na mimi kama mjumbe wa mkutano mkuu wa CCM Taifa, tunataka kusema kwamba tutapambana kwa namna yoyote, kwa namna ya kwamba kuwashawishi wa Tanzania kwa nini wamchague Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kipindi hiki cha awamu ya pili katika awamu ya sita, kwa sababu huyu mama amefanya kazi kubwa sana. Kazi kubwa inaendelea kutengeneza barabara njia kuu nne. Samia anatugusa na serikali yake anagusa matatizo ya wananchi. Kwa tunawaomba Watanzania tumwamini mama yetu Mheshimiwa Samia, tumpe kura za kishindo. Kumetokea sintofahamu, ndugu yetu na kaka yetu Bwana Humphrey Polepole alikuwa balozi nchini Cuba, anazua taharuki kwamba mchakato wa kumchagua mgombea wa urais Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan hakufuata utaratibu, jambo ambalo si sawa na si kweli, kwa sababu sisi kama wajumbe wa mkutano mkuu wa CCM Taifa, kwa mujibu wa kanuni na katiba ya Chama cha Mapinduzi, mkutano mkuu wa CCM Taifa ndio chombo kikubwa cha maamuzi juu ya mustakabali wa chama chetu. Kwa hiyo sisi ndio tuliyeamua kumchagua Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa mapendekezo mazito, kwa sababu mama huyu Mheshimiwa Samia anatosha na yani anatosha zaidi ya kutosha, kwa sababu alipokea nchi hii katika mazingira magumu, na baada ya kupokea nchi hakuteteleka. Miradi mizito ameitekeleza, ukiwepo ule mradi mzito wa mkubwa wa Kigogo Busisi, ile daraja amelijenga, ambayo ilikuwa ndani ya mipango ya 2025 ametekeleza. Mradi mkubwa wa SGR sisi wote tunajua umetekelezwa kwa asilimia 80. Saizi unaendelea kutekelezwa kuelekea Mwanza, muda sio mrefu unakamilika.